Nini?
Ndio basi, ndio basi tena.
Kuna maana gani?
Wewe tulia. Sisi tunasubiri majibu ndani humo.
Maana inasemekana watakuja na majibu ya tarehe 15, mchezo upo, mtafezeka.
Tuko hapa tunasubiri baba, hii Yanga Afrika. Hatujawahi kuyumbishwa.
Mambo kama kawaida.
Hatujawahi kuyumbishwa na mtu. Akitoka, yani mtu anayekubali tarehe 15 mechi ipo, anakula bakola kuanzia hapa mpaka Jangwani.
Yaani mmekuja na vibe, inaonekana mnajua nini kinakwenda kutokea.
Shehe, hii Yanga Afrika sisi tunajua, ya kwetu tunayajua. Subiri uone.
Nataka mchezo usogezwe mbele.
Yanga ni kubwa sana.
Yanga ni kubwa sana.
Yanga kubwa sana. Na mioyo yetu iko tayari kwenye Yanga kwa lolote, kwa chochote. Yaani anayejiona yeye anaweza kuidhoofisha Yanga, Yanga tuko tayari kumdhoofisha yeye.
Baada ya wito huu ambapo mmeandikiwa barua na bodi ya ligi, watu wameingiwa na pressure ya kusema labda mchezo unaweza ukawepo.
Itika wito, kataa neno. Tumewasindikiza viongozi kuitikia wito.
Kuja kutafuta suluhu.
Itika wito, kataa neno.
Kuja kusikiliza wito tu.
Tumekuja kusikiliza wito.
Lakini hamtapata neno ambalo mmeambiwa.
Tunasubiri neno. Tumeitika wito, tunasubiri neno.
Hatari sana.
Bana, tupo hapa bodi ya ligi hapa makao makuu ya bodi ya ligi hapa jijini Karume, na ukinavyotazama kubwa ambayo naenda kutazama ni kuhusiana wito ambao bodi ya ligi imewaita uongozi wa klabu ya Young Africans kuelekea mchezo namba 184, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo huo ambao utakapochezwa tarehe 15 ya mwezi wa sita katika viunga vya Benjamin Mkapa. Ukitazama mbele yangu ni mashabiki wa klabu ya Young Africans ambayo wakiwa wanasubiria majibu kutoka kwa bodi ya ligi baada ya kuwaita wanachama na mashabiki wa Simba na uongozi mzima wa Simba kuelekea mchezo huo. Je, swali liko hivi kwamba Young Africans baada ya kuitwa na bodi ya ligi watakubali kucheza dabi ya Kariakoo? Kwa hiyo hapa tuko hapa baadhi ya mashabiki wakiweka mgomo wa kuweka msisitizo mkubwa zaidi kuzungumzia kwamba mechi hawachezi ng'o. Sio, ukitazama hata nyuso zao zina furaha baada ya kuitwa na bodi ya ligi. Wengi wamevaa vingi na ukitazama
Yaani mpaka kieleweke.
wengi wanasubiria majibu kutoka kwenye bodi ya ligi. Ukitazama jengo kubwa la bodi ya ligi International
Bwana mwandishi, game inachezwa ichezwe. Mwandishi,
hii hapa.